Mbali kwenye akaunti yake ya Instagram inayokwenda kwa jina la Pewa, ambapo naamini ya kwamba maelfu ya watu walikuwa wakiisubiri kwa hamu kubwa sana hiyo ngoma bwana inayotambulishwa leo kwenye Sifa Moto ya Praise Power Radio.
Ya, lakini mwezi wa pili nikasema usiishe, ili pia maana ya wimbo iweze kuwa halisi. Ni wimbo wa mwanzo kabisa wa mwaka wa kuwahimiza watu kupambana na ya kwamba fursa nyingine Mungu ametupatia.
Okay. Okay.
Ndio.
Sawa mtazamaji, tupo live kupitia Ebenezer TV channel namba 129. Asante sana. Behind the camera yuko Stanley Ndenga pamoja na Godfrey. Godfrey huyu hapa ni birthday boy bwana, jana alikuwa siku yake ya kuzaliwa. So happy birthday brother. Shout out kwako mtu wangu wa nguvu na kukubali sana. Behind the camera, lakini control room yuko mtu wangu wa nguvu Joshua Chulumika. Shout out kwako brother, I respect you. Anyway, sawa, acha tupige story na Pewa. Pewa bwana, hii ngoma umeanza promo kwa kishindo sana kwenye mitandao ya kijamii, Instagram ilichafuka. Mi nimependa sana kwa sababu kwenye gospel industry kama mpo nyuma sana, mnalilizi ngoma kienyeji kienyeji, lakini kwako imekuwa tofauti.
Amen. Mm. Mm.
Yani ni kwamba elimu inazidi kuwaingia waimbaji wa nyimbo za Injili, ama ni kwa sababu unajifunza kutoka kwa waliotutangulia?
Mm. Mm. Nafikiria ninajifunza kwa sababu kwangu mimi bado ni mgeni sana kwenye kiwanda hiki, kwa hiyo ninajifunza kutoka kwa wengine ambao wamefanikiwa, ninasoma ili niweze kujua unatakiwa kutoka namna gani, unatakiwa kufanya nini uwe ufanikiwe.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri kutokana na hiyo elimu na kutafuta na kuuliza kunanisaidia kujua namna ya kujiweka sahihi ili niweze kufanikiwa pia.
Okay.
Yeah.
Sawa, unafikiri kwamba pia inastahili pia kwa waimbaji wote wa nyimbo za Injili kuweza kuiga mfano huo pia?
Inategemea na maono ya kila mtu, maana kila mtu ana maono yake, ana namna zake za kufanya vitu. Inaweza ikawa ni namna sahihi kwangu, ikawa sio namna sahihi kwa mwingine. Kwa yeyote anayehisi inafaa ama imeleta kitu cha tofauti, kama ni jambo jema, hana budi kuchukua na kutekeleza, pia linaweza likaleta matokeo tofauti kwenye mambo yake pia.
Okay.
Yeah, so far mimi ninamshukuru Mungu kutokana na hizo teasers nimepata invitations, nimepata interests kutoka ndani na nje ya Tanzania.
Ndio.
Nimepata comments nyingi kutoka ndani na nje ya Tanzania, Nigeria, Marekani. Nimepata kutoka South Africa, kutoka Ghana, kutoka Australia.
Safi sana.
Inashangaza kwa kweli.
Okay.
Na kwa hiyo ninawashauri kama unaweza ukafanya na ni sawa kabisa.
Wewe ni mwepesi sana kushare cover za waimbaji wenzako. Vipi this time around? Kuna mwimbaji yoyote ambaye alishare cover yako?
Yes, nina wadogo zangu kadhaa katika mwili wa Kristo, katika huduma ambao walishare na dada zangu wachache pia. Kwa hiyo yes, naweza nikawa mention Miriam Bepera, ya producer wangu Taz alishare, kaka yangu nani John Marco, kuna kaka yangu pia mpiga gitaa mzuri anaitwa John Bays.
Unaweza ukawa mention kama nani? Okay, Miriam Bepera, right? Sawa. Sawa. Nimegundua kitu wakati
Miriam, naomba nimtaje dada Miriam Jackson.
Okay.
Amekuwa a very good supporter kwa, yes, na Miriam Jackson.
Na Miriam Jackson. Okay. Kuna kitu nimekigundua kwamba walioshare hizo cover ni watu waliokuzunguka.
Ni ukweli.
Okay. Mtu labda from nowhere tu ameiona tu cover kwenye bio yako then akaishare. Imeshatokea hivyo?
Kwa wanamuziki hapana, kwa kweli. Nafikiria kuna kazi ya kufanya ziada ya labda kutengeneza mahusiano, kujuana, vitu vya namna hiyo, lakini kuna uwezekano, siwezi kufahamu.
Okay. Issue ni mahusiano pia.
Mimi ni mwepesi kuchukua, nikiona naona ni kitu cha kimungu, kwa nini nisishare? Watu wengine hata sijawahi kusalimiana nao na share kwenye platform yangu.
Okay.
Kila mtu ana mtazamo wake, kwa hiyo ninaheshimu mitazamo yao pia, na sio rahisi kuwalazimisha kufanya kile ambacho nafikiri wanataka kufanya. Nafikiri wakati ukifika, kila mtu ana uhuru wa kuamua kufanya anafikiria ni sawa kwa ajili ya platform.
Kwenye maisha yako ushakulazimisha kitu,
Kulazimisha kwa maana ya
kukilazimisha kitu kitokee kwako na unahisi kwamba ni kigumu, lakini unakiforce kiwe.
haki ya nani, lazima upambane. Kuna vitu Nimelazimisha hapa nilipo kwanza, nikikwambia ningekuwa sijalazimisha.
Yes.
Yeah. Akia nani, yani ungeona another picture ya mimi, yani ningekuwa mtu mwingine kabisa. Lakini kwa sababu nimelazimisha, na kulazimisha huku ni sawa. Kulazimisha maana yake ni kuvuka mipaka ambayo labda ingekuwepo kukuzuilia kufanya jambo. Kwa hiyo unasema pamoja na kwamba kuna huu ugumu, nimeamua, nimekusudia nitavuka. Kulazimisha kwa staili hiyo nimefanya.
Okay.
Yes, lakini kulazimisha vitu ambavyo ninajua vinaweza vika niharibia haiba yangu kama mtu, vikaniharibia future yangu.
Sawa.
Kuna vitu unawaza ni vizuri lakini vinaweza visiwe vizuri kwako. Vitu vya namna hiyo silazimishi. Ukiona vitu vingine vinakwama, yamkini Mungu anasema achana nacho. Kwa hiyo ninajifunza.
Kuna umuhimu wa binti pia kulazimisha mahusiano, right?
Ndio maana nimeziana. Kama nilijua unaleta hilo swali.
Upo huo lazima.
Tena kwenye mahusiano ndo kabisa, yani ai sithubutu kulazimisha. Hapana. Kwenye mahusiano ni hapana, I say lo
Si unalazimisha ili iwe wa kwangu huyu pewa.
hasara ya kulazimisha, maana yake unatakiwa kulazimisha throughout, especially kama ni mwanamke. Mwanaume anaweza akalazimisha akakupatia mambo mazuri, akakusifia, akafanya kila anachoweza kukifanya akupate.
Sawa. Sure.
Hiyo ni namna ya kulazimisha nyingine. Anaweza aka keep up to the speed, lakini mkiendelea kuishi unaweza ukajikuta unampenda.
Sawa.
Lakini mwanamke kulazimisha mwanaume akupende, balaa hilo.
Pagumu hapo.
Hata usithubutu kabisa. Mimi falsafa yangu katika maeneo hilo, ukiona tu dalili sio kimwili,
Una move on.
unakubaliana na kile unachoambiwa katika mwili, lakini katika roho unaweza ukalazimisha kwa kuuliza zaidi, kwa sababu ukikata tamaa haraka pia unaweza ukakata tamaa kwenye vitu ulivyotakiwa kuvisubiria.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo unaenda ulimwengu wa roho, unamuuliza Mungu, je, ninastahili kuachana na hili ama nisubiri? Kuna kulazimisha kwa staili hiyo pia katika ulimwengu wa roho, kama unaita ni kulazimisha huko.
Okay.
Lakini kimwili ukiambiwa hapana, unakuwa na heshima, unasema naheshimu maamuzi hayo.
Yes. Naona bado upo kwenye mwendelezo wako wa kacha, lakini Pewa unatumiaga locations zenye gharama sana. Nimeangalia angalia hapa some teasers zako, lakini pia hata picture ambazo umezipost kwenye account yako ya Instagram. Unatumia locations zenye uhalisia na vivutio Tanzania tulivyo navyo. Nafikiri ndio eneo ambalo umejikita sana Pewa. Why?
Wow. Napenda kufanya vitu vinavyoakisi uzuri wa Mungu. Hiyo ndo principle yangu. Kwenye wimbo wowote nitakaofanya, setting yoyote ile, nataka kuakisi ama kuutoa uzuri wa Mungu.
Okay.
Kwa hiyo mtu akiangalia hiyo video kwanza, hayo mazingira yatamuonyesha nature, yatamuonyesha asili, yatamuonyesha mazingira, yataonyesha uwezo wa akili, kwa sababu mavazi yetu pia tumetengeneza kwa ubunifu.
Ndio. Yeah, sure.
Manake Mungu ametupatia akili na ubunifu, na ni Mungu, tunafanya kwa ajili ya Mungu. Lakini michezo, uchezaji ulioko kule, asili, Mungu alitutengeneza na kutuwekea asili kwa makusudi pia.
Okay.
Tunatakiwa kumwabudu Mungu na kumtukuza katika asili yetu. Haijalishi tuko wapi. Hatutaki kujibadilisha sana kwa kama watu wengine ili tuweze kumwabudu huyu Mungu.
Yeah, sure.
Manake pale ulipo bado Mungu anaweza kukufikia na ukamtukuza kwa namna yako.
Okay. Sawa sawa. Kupitia nyimbo zako ulishawahi kupata tenda yoyote ya kudesign mavazi somewhere?
Nimepata watu wame reach out to me, wanauliza naweza kujua nani amekufanyia haya. Ukiwaambia ni nani, wanasema I say ninaweza kufanya kazi na wewe. Nimeishia hapo. Hakuna mtu ambaye tayari amesha advance, lakini interest na curiosity kila wakati ni nani amedesign mavazi yako, tunaweza tukafanya naye.
Wanaonesha. Okay.
Kwa hiyo yuko open, alinisaidia kufanya design ya mavazi. Kwa yeyote anayetaka kufanya kazi na mimi ama na huyu mtu yuko anakaribishwa kwa kweli.
Umegharamikia video hizi this time around kwa sababu pia nimeona hata na madansa wako pia umewashonea uniform kali. Kwanza nikupongeze kwenye eneo hilo. Huwa unafanya investment kubwa sana kwenye video.
Namtukuza Mungu, asante.
By the way, huwa zina pesa zinarudi eh?
Swali gumu hilo.
Huwa zinarudi bwana Pewa bwana.
Swali gumu hilo.
Maana sio kwa investment hii ambayo huwa unaifanya bwana.
Kurudisha. Bwana anarudisha, Bwana anarudisha. Kwanza tunampa Mungu. Sisi tumepewa fedha zote tulizonazo ni za Mungu.
Sawa.
Na tukimrudishia yeye kuna namna anazirudisha tena kwetu. Cha msingi ni kumpatia kilicho bora. Na hiyo ndio principle yangu. Najua Mungu anarudisha, anarudisha hata sasa, ndio maana naweza kufanya tena na tena kwa sababu Bwana anarudisha.
Okay. Fine, lakini pia leo tunakwenda kurelease ngoma yako baadaye kidogo saa 12 unaipandisha kwenye mitandao ya kijamii.
Ndiyo, ndiyo.
Ngoma inaitwa Kumekucha.
Yes, kumekucha.
Nilikuwa najaribu kuangalia zile category za majina ya ngoma zako, nikawa naona kama kuna, yes, umetoka kwenye ngoma ambayo inaitwa Mwanga and nowadays Kumekucha.
Mfanano.
Kwa nini unatengeneza hizi category za haya majina kwenye nyimbo zako?
Okay. Itabadilika hapa mbeleni, utaona majina mengine, lakini the essence, uzuri mwaka jana nilifanya nyimbo mbili. Nilianza na Simama Imara, nikatulia sana tu, afu nikatoa Mwanga. Ukisoma maana ya Mwanga, ilikuwa inanitia moyo mimi na kuwatia moyo wa Tanzania kwamba throughout the year, mwaka mzima tumepambana, zinaweza zikawa ni changamoto na kuna giza mahali hatuoni, mwanga wa Mungu kwa maana ya neno la Mungu lipo kwa ajili ya kututia moyo na kuleta hiyo clarity. Kumekucha imekuja mwanzoni mwa mwaka kwa maana ya majira ya kikalenda ya mwaka, kwamba ni mwanzo wa siku, mwanzo wa majira.
Okay.
Maana yake kuna kitu Mungu ameruhusu kiweze kufanyika katika haya majira.
Okay.
Na mstari unaotuongoza kwenye wimbo wa Kumekucha ni Isaya 60 mstari wa kwanza hadi wa pili. Pale Mungu anatuhimiza kutoka kwenye usingizi, kutoka kwenye hali ya kutokuwa na matumaini na kuona ya kwamba nuru ya Kristo ipo, nuru ya Mungu, nguvu ya Mungu ipo kwa ajili ya kutufanya tuwe watu wenye maana, tuweze kutimiza makusudi ambayo Mungu ametuitia.
Okay.
Na ni majira zaidi, kinachonisukuma ni majira. Hata katika nyimbo nitakazozitoa baadaye ni majira ninayaangalia sana na kusikia Roho Mtakatifu ananiambia nini kiende mbele kwanza.
Lakini ngoma ya Simama Imara pia na yenyewe ni kupongeze bwana. Nimeona imefanya vizuri sana. Always views 113,000 si mchezo bwana.
Si mchezo.
Oh yes.
Si mchezo.
Lakini pia ulitia nguvu sana kwenye media house mbalimbali.
Yeah, nilifanya kazi ya ziada pale, ingawa haikuwa ya kutosha pia kwa sababu tulifanya kwa muda mfupi na matokeo yalikuwa hayo, labda tungeendelea zaidi ingefanya kazi kubwa zaidi.
Ingefanya kazi kubwa zaidi.
Lakini tunamshukuru Mungu kwa umbali imeenda na watu waliosikia, watu 100,000 sio watu wachache kwa mtu anayeanza.
Yeah, sure.
Kwa hiyo nambariki Mungu kwa kuruhusu hawa watu waweze kufikiwa.
Kwa hiyo
Ninaamini Mungu anawaandaa watu wengi zaidi wa kuweza kuhudumiwa na kazi zetu.
tutarajie back to back kutoka kwa Pewa.
Haki hicho ndo nachokitamani mwaka huu. Yes, kuna nyimbo nyingi zinakuja na takriban nyimbo 10 mwaka huu.
Hatari.
Ha? Nyimbo 10.
10. Tegemea kuzipandisha bana.
Ya, tumeshapandisha 3. Actually nazungumzia album kwa sababu nina mpango wa kutoa album yangu ya kwanza mwaka huu ambayo nyimbo 3 tayari tumeshazisikia, ni Simama Imara, Mwanga, Kumekucha.
Okay. Sawa sawa.
Sasa zimebaki nyimbo kama 7 ambazo ninaamini kwa mwaka huu zitatupeleka, tutamaliza mwaka vizuri na itakuwa ni back to back.
Sawa sawa. Back to back.
Yeah, yes.
But why Taz? Hivi unaweza kufanya kazi na producer mwingine tofauti na Taz?
Nimefanya na producers wengi sana kabla ya Taz.
Lakini kuzipandisha. Sijaona kama umezipa kipaumbele tofauti na kazi ambazo ulifanya na Taz.
Sijazipandisha na Taz kwa sababu ni baada ya kuzunguka sana katika huu ulimwengu wa production, nikafika kwa Taz akanielewa sauti yangu, akaelewa uwezo wangu, nikaelewa mindset yake, akaelewa kichwa changu kinawaza nini, the level ya creativity.
Okay.
Ndo tukaweza kufanya commitment ya album nzima.
Wow.
Labda ndio maana wanaona tunaendelea kutoa kwa Taz, lakini siwezi kusema siwezi kufanya kazi na producers wengine, wapo wengi wazuri.
Majira yatafika tutafanya pia, Mungu akiruhusu. Kwa hiyo sio taazi tu.
Okay, sawa.
Yes.
Mabibi na mabwana, niko na Pewa kwenye exclusive interview leo kwenye Sifa Moto ya Praise Power Radio. Tuko live kupitia Ebenezer TV channel namba 129 Star Time. Naamini kwamba unatupata live. Huyo ndo Pewa bwana, anakuweka tayari ya kwamba jioni ya leo itapanda moja kati ya ngoma kali sana Kumekucha. Anyway, acha nikupe time ya kuweza kuzizungumzia akaunti zako za mitandao ya kijamii ambapo leo tutakuwa tunakwenda kuziona kazi zako, tuhitimishe mazungumzo yetu kwa siku ya leo.
Asante sana. Ya, ninawakaribisha tu wa Tanzania na wanaonisikiliza kuangalia akaunti yangu katika mtandao wa Instagram kwa jina la Pewa Fortune. Jina hilo hilo Facebook na Twitter. Lakini ukitaka kuangalia sasa na kusubscribe YouTube channel yangu, nenda YouTube, andika jina Pewa, utaona jina hilo linatokeza na nyimbo zinazobeba jina hilo zikitokeza pia. Ninakusihi, utaona pia wimbo wa Kumekucha tayari uko mtandaoni, lakini unaonyesha premiere saa 12 jioni.
Yeah, sure.
And bonyeza notification bell, subscribe ili uweze kuangalia wa kwanza kabisa saa 12 itakapofika. Utaona countdown mpaka wimbo unapotokea. Ni wimbo ambao sitaki mtu akose kuona.
Bonge la ngoma.
Ni bonge la ngoma. Ni bonge la ngoma.
Okay. Pewa, hebu simama bwana kidogo. Hebu simama afu angalia kule, waangalie wadau wako bwana. Simama, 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 simama Pewa. Jamani Pewa huyo hapo. Sasa Pewa, hebu tucheze pamoja bwana, tucheze pamoja. Tucheze pamoja, tucheze pamoja bwana.